Habari za wakati kama huu tena, leo nakwenda kuwafundisha namna ambavyo unaweza kufungua akaunti ya PayPal ambayo ni personal account. Unaandika kutumia simu yako, so unaweza ukaenda kwenye browser yoyote ambayo unaitumia, na kwa matokeo mazuri unashauriwa uweze kutumia Google Chrome. Google Chrome ni browser ambayo ni nyepesi na ambayo inaweza kukupa matokeo mazuri zaidi. So unaandika www.paypal.com, search hapo itakuletea kama hivi. Okay, paypal.com. Kwa kisha andika paypal.com, kisha search hapo, unasubiri kwa muda itakuletea kama hivyo. Okay, so kwa sababu mimi tayari na akaunti yangu ya PayPal, nachotakiwa kufanya na kufundisha kwa mtu yule ambaye hana akaunti ya PayPal namna gani ambavyo anaweza kutumia simu yake kwa ajili ya kufungua akaunti ya PayPal ili kuweza kufanya malipo kwa njia ya mtandao. Kwa unakuja kwenye sign up for free, itakuchagulia sa PayPal is a secure easy way to pay and get paid. Sign up for free. Personal account. Kwenye personal account hapa ni shop online or send and receive money or without sharing your payment information. Kwa kwenye upande wa account kuna account mbili. Account ya kwanza ni hii account ya personal account, ambapo hapa unaweza ukatuma na kupokea pesa online bila kushare na mtu yoyote information zako. Lakini pia account ya pili ni business account. Kwenye business account hapa una accept PayPal and all cards online or at the register. Send secure invoices to your customers. Kwa hiyo hii hapa ni kwa ajili ya business account. Kwa kwenye business account hapa ni kwamba utasave kadi yako ambayo utakuwa iko registered na utasend secure invoice ambazo utatumia wateja wako ambao utakuwa umenunua pesa kwa. Kuna hii business account ni kwa ajili ya wale watu ambao ni for example labda anauza magari ama pengine ana duka la mtandaoni anauza vitu mbalimbali ama bidhaa mbalimbali. Hapo ndipo ambapo unaweza kutumia business account. Kwa hiyo kwa leo naomba tudili na hii personal account ambayo ni mtu yeyote anaweza kaimiliki account hii. Kwa hiyo utabonyeza pale kwenye next, itakuletea matokeo kama haya: see yourself why millions of people love PayPal. Kwa unaweza kusign up, utaandika jina lako la kwanza. Mimi hapa naandika Sokoni, Sokoni, na last name itakuwa ni Today. Email yako unaandika email ambayo hujawahi kuitumia kwenye akaunti ya PayPal ama haijawahi kutumia na mtu yoyote kwenye akaunti ya PayPal. Na kwa ni mara yako ya kwanza, lazima uwe na akaunti yako ya email yako, na nawashauri wengi kuweza kutumia Gmail account kwa sababu Gmail account ni email ambayo ni nyepesi kidogo kuweza kuitumia. Kwa hiyo hapa kwenye email yako utaandika Sokoni, mimi naandika sokonitoday@gmail.com. Okay. Baada ya kuandika email yako hapo utakuja kwenye create ile email yako, I mean password yako. Okay. Kwa mimi natumia hapo kwanza, inaweza kukuletea matokeo kama security challenge, unakuchallenge kama ni robot ama ni mtu ambaye ni mtu sahihi ambaye unaweza unatumia mtandao huu. Kwa unatiki hapo itakuletea hivi. Kwa utaweka email yako, nimeweka email ambayo naitumia kwenye akaunti yangu nyingine ya Gmail. Kwa nimeweka hivyo. Okay. Baada ya kuweka hivyo, utakuja kutiki hapa kwamba una stay log in for faster checkout. Okay. Kwa hiyo baada ya kuweka information zako hizi chache, unakuja kwenye next, una click kwenye next, unasubiri matokeo. Inaweza kuchukua muda kidogo. Yeah. Baada ya kuwa tumeshamaliza hapo, itakuletea Peji nyingine kama hii, welcome to Sokoni, welcome Sokoni, let's create an account for you. Kwa hapo tayari naweka street address. Okay, street address tayari nimeshaweka. States unachagua hapa, inakuletea option. So sometimes kidogo inaweza kukupa shida. Kwa mfano okay, hapa hizi ziko city mbalimbali ama state mbalimbali ambazo wameziweka hapa, na hizi ni kwa mujibu wa matokeo yao. Kwa nimechagua hiyo hapo. Okay, kwa hiyo hapo ndio namba yangu ambayo nimeweza kuitumia, lakini okay, hii ndio namba ambayo hapo natakiwa ujaze namba yako ya simu kuweza kuendelea. Okay, ama kama huna unaweza ukaweka hivyo, kwa una agree, unaona inakukatalia kwa lazima uweke states, na hizi states inavyoonekana kwa mujibu wa zile states za Marekani zile. Kwa una agree unaweka hivyo. Okay. Yeah, tayari umeshapewa, you are in. What's next? Send money and shop with easy with your new account. Kwa hiyo hapa tayari ni akaunti yako ambayo unaweza ukatuma na kupokea pesa online. Kwa unaweza ukatuma ama ukapokea ama ukanunua vitu mtandaoni. Kwa mfano kwenye kubuy, get started, una buy hapo, utaweka details zako, kadi yako hapo, utaweka expire date na hapo utaweka zile namba ambazo ziko mwishoni kule kwenye kadi yako. Ukigeuza utaona kuna namba fulani mwisho huko. Okay. Baada ya hapo utalinki kadi yako na utalinki kadi yako na akaunti yako ya PayPal. Inaweza ni akaunti ambayo inalipiwa. Okay. Okay. Ukishaweka zile namba zako tatu hapo, na hii ni bill address. Okay. Baada ya kuweka hivyo utalinki ile akaunti yako na utaweza kununua vitu mtandaoni. Kwa ni very simple kama hivyo ambavyo umeweza kuona. Kwa kama hauna akaunti ya PayPal unaweza kutengeneza hapo na ukawa tayari umeweza kufanikiwa kujiunga na akaunti na mtandao wa PayPal ambao unakusaidia kuweza kufanya malipo online, lakini pia kuweza kununua na kuamini kusend money pamoja na kureceive money online. Na hii ndio page yako kwenye homepage hapa utakutana na ukurasa kama huu kwenye page yako ya PayPal account. Okay. Kwa hapa kuna tangazo liko hapa kwamba help those affected by Hurricane Florence. Donate na kwa ukitaka kudonate una donate hapo. Okay. Yeah. Kwa hivyo ni simple sana kuweza kukuwa na create.